Kifanyike? Call for action. Nashauri Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi isitishe mchakato wa uchaguzi uliotangaza mpaka pale tukae na reforms zinazotakiwa zipatikane kwa faida ya taifa. Pili, Rais Samia asiingize nchi kwenye uchaguzi na kupoteza mabilioni ya fedha za Watanzania kwenye jambo ambalo halina baraka ya Watanzania wenyewe, kwani wananchi walio wengi wanataka reforms. Tusiingie kwenye zoezi hili muhimu linaloamua amani ya nchi wakati nchi ikiwa imevimba. Chaguzi ndio custodian, uchaguzi ndio mlezi wa amani. Uchaguzi wa kidemokrasia ndio mlezi wa amani kwenye mataifa. Mataifa mengi amani inavurugika, chanzo kinakuwa kwenye masuala ya uchaguzi. Ndio amani za nchi nyingi zinavurugika, nchi zinaingia kwenye matatizo, nchi zinaingia kwenye machafuko. Hakuna haja ya kunishiana misuli kila siku. Inapobidi tukae mezani, tuzungumze, tusonge mbele kama taifa lililostaarabika, civilized nation. Sasa watu watasema kuna, kwa sababu tunajitahidi, sio tu tunaongea, mpaka tunaongea hapa tumeshajitahidi sana kwa nafasi zetu kucommunicate na upande wa pili. Tunaongea nao wenzetu wa upande wa pili kwa level mbalimbali, zikiwemo level za kitaifa. Unawaambia kwa nini mnaruhusu nchi inaenda kwenye uchaguzi katika hali hii bila Chadema? Mtu anakuambia sasa, unajua basi kwa nini msiombe radhi? Sasa fanyeni kama mnaomba msamaha hivi, unajua upande huu ndio tuna nguvu, kwa hiyo nyinyi fanyeni yani mambo ya nchi. Mtu anakuja na solution, utafikiri anaongelea mambo ya ndoa au mambo ya relationship, eh? Omba msamaha ili boyfriend akusamehe, eh? Ni mambo ya nchi. Hakuna mtu aliyemkosea mwenzake zaidi. Serikali ya CCM ndio imetukosea sisi kwa kutufunga bila sababu, kutupa kesi. Mimi mwenyewe ni mhanga, nimefungwa bila sababu. Unanishtaki, unanisimamisha mahakamani kwa kesi za uongo kabisa. Mawakili wa serikali wanakuja kushuhudia vitu vya uongo kabisa, alafu unaniweka gerezani miezi 6, unaathiri kila kitu kinachohusiana na maisha yangu, siasa zangu, kazi zangu, familia yangu, unaathiri kwa sababu za kisiasa. Alafu naenda mahakama ya juu nakata rufaa, mahakama ya juu inaniclear, inaniambia sina kosa. Wewe umeniweka ndani miezi 6, unajisikiaje? Sasa na haya mambo yakiendelea, haya machungu tunayoyatengeneza yakiendelea, hili taifa litafika wapi? Ndio maana tunasema tusitunishiane misuli, ifike mahali tukae kama taifa, wadau wote wanajulikana, tukae kama taifa civilized, tuzungumze ili kusaidia nchi yetu. Kusaidia nchi isiingie kwenye machafuko pia ni swala la uzalendo, tena uzalendo wa kweli la taifa. Tuwe wazalendo, sio mpaka tuumizane, tuuane wenyewe kwa wenyewe kama ilivyotokea Kenya mwaka 2007 ndio tuje tukae mezani. Haifai, kwa sababu mkishafika hatua hiyo taifa linabaki na makovu. Sasa hatutakiwi kuishi kwenye taifa lenye makovu. Fabrics za umoja alizoziacha Mwalimu Nyerere inabidi tuzisimamie kwa vitendo na sio kisiasa, wakati matendo yetu ni ya kuumizana. Tatu, mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu, Tundu Antipas Lissu, aachiwe bila masharti yote, kwani yeye sio mhaini. Wote tunajua hii ni kesi ya kisiasa. CCM kwa kutumia dola wameshanogewa na utamaduni wa kuwapa viongozi wa upinzani kesi za bandia na hata kutumia mahakama kutufunga magerezani kwa kesi za kubumba, kama nilivyoelezea kesi yangu. CCM wameshindwa kabisa siasa za hoja. Sasa wanatumia polisi, usalama wa taifa na hata mahakama katika kulazimisha wabaki madarakani, hata kama wananchi walishawachoka. Sasa hii haifai. Tunawataka wamwachie huru Mheshimiwa Lissu badala ya kuendelea kuleta taharuki kwenye taifa. Tunamulikwa kimataifa, hatujawahi kuandikwa let's say kwenye gazeti la Wall Street Journal hata paragraph moja, lakini this time around tumeandikwa kwenye gazeti la Wall Street Journal kwenye ukurasa mzima with negativity, kwa namna hasi tunaandikwa kwenye Wall Street Journal. Sasa Wall Street Journal ni gazeti kubwa ambalo wanasoma wawekezaji, wanasoma viongozi, wanasoma wabunge, wanasoma all those people ambao tunapozungumzia jumuiya ya kimataifa ni watu ambao wanatakiwa kupata taarifa nzuri kuhusu nchi yetu. Wanaenda kusoma vitu negative kwenye Wall Street Journal, alafu sisi tunasema kila kitu kiko sawa sawa. Kwa hiyo kila mtu anajua Lissu sio muhaini. Hii kesi ya Mheshimiwa Lissu ni ya kubumba, hata walioifungua wanajua na walioagiza ifunguliwe wenyewe wanajua kabisa hii kesi ni ya kubambika, na ndio maana wanalazimisha kesi iendeshwe gizani, huku akiwa wameficha mashahidi. Sawa, mashahidi wenyewe utacheka ndugu yangu, eh? Lakini pia kesi hii ni matumizi mabovu ya fedha za umma. Fedha nyingi sana zitakuwa zinatumika. Ukiangalia manpower tu inayokuwa Dar es Salaam, watu askari wanakuwa stationed kuanzia junction za Mwenge na Manga. Ukienda Upanga yote unakutana na magari ya polisi, manpower ya polisi, vijana wa polisi wamejazana kwenye magari kulinda kitu ambacho hakipo, wakati hao walitakiwa wawe mitaani kulinda usalama wa raia na mali zao. Sasa hizi zote ni fedha zinatumika, na tutafika mahali tutahitaji wananchi waambiwe ni fedha kiasi gani zimetumika katika kesi hii na bajeti yake imetoka wapi. Kimsingi kabisa huu nao ni ufisadi wa CCM na serikali yake. Tumia mamilioni ya fedha bila sababu kwenye vitu ambavyo havikutakiwa kuwepo. Lissu saizi alitakiwa awe nje, anaongoza chama chake. Kama chama kingempitisha kuwa mgombea urais, basi naye angekuwa kwenye michakato ya ugombea urais. Taifa liende kwenye uchaguzi likiwa na ushindani halisi, sio ushindani wa kubumba kuchomeka chomeka wagombea wa urais hapa mpaka pale, mpaka watu wanatucheka, tunaonekana kwamba taifa haliko serious, kwamba hey, Tanzania katika watu wote hawa ndio wagombea urais. As if nchi haina watu. Tuweke uwanda fair wa ugombea ili tupate viongozi, watu wawe huru kugombea, tupate krimu nzuri ya viongozi wa kuliongoza taifa letu.